Assalamu alaikum. Leo ninawafanyia biskuti za jam. Hii hapa biskuti za jam. Katika biskuti zangu sina vitu vingi leo. Nina chumvi, nina unga, nina sukari, nina mayai mawili na nina zibda au butter. Hii hapa zibda au butter. Hii hapa. Na usipokuwa na hii zibda au butter, unawezekana ukatumia Blue Band, pia inafaa. Unawezekana ukatumia hiyo. Umeona? Hapa unga wangu nina gramu 600 za unga, nina chumvi kiasi tu. Hii nitaweka kiasi tu yani kwa sababu ya taste best. Halafu nina sukari. Sukari nina gramu 200. Halafu hii zibda ni gramu 400. Gramu 400 ya zibda. Halafu nina mayai mawili. Kwa hiyo basi hivyo vitu vyote nitavichanganya kwenye bakuli kisha nitaanza kukanda unga wangu. Unga wangu ndo kama hivi, ni baada ya kuweka zibda ambayo ni butter, kuweka chumvi kiasi na sukari gramu 200. Umeona? Kisha nitatia mayai yangu mawili. Haya hapa. Tia moja moja kama hivi. Hapa ndio unga wangu tayari. Huu hapa. Oh. Ndio tayari. Hapa kwa nitatengeneza shepu zangu za nani? Za biskuti zangu ama cookies. Halafu nitachoma kwenye oven. Na baada ya hapa nitaweka lisali moja katika freezer. Nitaweka kwenye freezer lisali moja. Umeona? Alafu kisha ndo nitarudi nitengeneze. Wapendwa, hapo ni baada ya kuweka unga wangu lisali moja kwenye freezer. Umeona? Halafu ninarudi nausukuma kama hivi. Halafu ninakata na hiki cha kukatia hiki. Na hiki sio lazima. Unawezekana ukachukua kitu cha kifuniko chochote kile. Unaweza ukatengeneza pia shape yako yoyote unayohitaji. Lakini mimi nitatumia hiki. Nitakata kama hivi. Umeona? Nitakata shape zangu kama hivi. Bismillah. Hivi. Nitaendelea na mtindo huu, alafu na sinia langu hapa nimelipaka mafuta kama hivyo, alafu nitapanga kisha nitachoma. Hapa sasa nafanya kama hivi. Hapa baada ya kuzikata tayari kuweka kwenye sinia kama hivi. Zimetoka sinia zangu mbili. Nafanya hivi. Nafanya hivi, hivi, hivi. Halafu na hivi. Umeona? Kwa hiyo hakuna, nimezifanyia round na hii, halafu sijatumia kitu chochote bali natumia kidole changu hiki. Hiki kidole changu hiki nafanya hivi. Halafu ninarudi hivi. Nafanya kama kopa. Umeona? Hapo ndio nitakapoweka jam. Nitaweka hivi. Nitaweka hivi. Umeona? Nitafanya hivi tena. Kisha nitafanya hivi. Kwa hiyo ni mkono tu. Hakuna mashine hapa. Hivi, hivi. Umeona? Taendelea hivyo hivyo na mtindo huo huo mpaka nimalize. Hivyo. Hii hapa na nimeweka pembeni. Lakini ina tatizo. Hivyo nitaendelea, nitaweka hapa na hapa. Hivyo. Umeona? Na hapa nitafanya hivi na hivi. Umeona? Na hapa tena nitarudi nitafanya hivi na hivi. Umeona? Hivi bakiza mbele hapa. Nitafanya hivi tena Na hivi. Kwa hiyo kukata, unatafuta kitu chochote cha kukatia, alafu kisha kwenye kushape unafanya nani yako yoyote ile unayohitaji kuweka. Hivyo, umeona? Zinakuwa zina vitobo staili hiyo, nimeweka kopa. Na hizi hapa pia, kwa hiyo nitapaka jam hapa katikati. Nitapaka jam ya strawberry. Hii hapa strawberry jam ambao Waarabu wanaita murabba faraula. Hii hapa strawberry jam, na hapa juu ni murabba faraula. Kwa hiyo hivyo tunaende tunapaka hapa sasa hivi, naweka kama hivyo jamu yangu, naweka kama hivyo, naweka hapa hivyo. Kwa hiyo naendelea na hivi hivi, kwa hiyo zote ninaweka kama hivi hivi hivyo, umeona? Endelea nazo hivyo. Weka hivyo. Hivyo. Umeona mwonekano huo? Na hapa nimeisahau, kwa inabidi niifanye hivi na hivi hivi, kisha nitaiweka kama hivi hivyo. Na hapa pia moja nimeisahau, nitaiweka hivi na hivi hivyo, naweka katikati tena. Hivyo sinia hili hapa nishamaliza. Kwa hiyo hili nitaweka oven. Wapendwa, hapo ndio nimemaliza. Mwonekano wake ndo kama huo mnaoona, ni nzuri, zimekuwa nyekundu kama hivyo. Kwa hiyo mnaweza kujaribu kutengenezea watoto wenu, familia zenu hivyo. Kwa ndo kama hivyo, mimi zangu hivi zinasubiriwa nje huko. Zinasubiriwa nje huko nakwambia. Kwa hiyo ndio kama hivyo, karibuni.